Yetu na hivyo wameamua kutufanyia vitimbi tutoke, au sijui wana chuki na mimi. Napenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge kuwa hatuna mpango wa kutoka katika jumuiya. Tupo na tutaendelea kuwepo. Tanzania, Mheshimiwa Spika, haijafanya jambo lolote baya dhidi ya jumuiya au nchi yoyote mwanachama. Kama kuna ushahidi watu waambie tu kwamba wewe juzi umefanya hivi, Tanzania imefanya hivi, imefanya hivi. Na ukweli ni kwamba sisi Tanzania wanachama wavumilivu. Sisi ni watiifu na waaminifu kwa jumuiya. Tunatimiza ipasavyo wajibu wetu kwa jumuiya na kushiriki kwa ukamilifu katika ujenzi wake na mchakato ule wa integration ama mchakato wa utangamano ndani ya Jumuiya ya Africa Mashariki. Sababu ya wenzetu watatu kuamua kufanya mambo ya usio jumuiya yetu peke yao, kwa kweli sisi hatuelewi. Wanaweza kuwa wanaelewa wenzetu wao zaidi. Mheshimiwa Spika, tunasikia eti kuwa baadhi ya watu wanasema baadhi ya viongozi walipoulizwa wakasema, walipoulizwa kwa nini wenzenu hawapo, wakasema wao wametangulia tu na sisi wengine tutakapokuwa tayari tutajiunga nao. Mko mmoja akasema coalition of the willing, yani umoja wa wale waliokuwa tayari. Sasa tunauliza, hivi nani hayuko tayari? Who is not willing? Haiwezekani watu huwaaliki, mnajialika wenyewe, mnakaa, halafu mnasema ni coalition of the willing, kujenga sura kama vile sisi ambao hatuko pale ndio wale ambao hatuko tayari. Hatujaalikwa. Kama hatujaalikwa, kwa nini waseme wao ndio wa willing na sisi ndio the unwilling? Ndugu zangu, madai haya hayana ukweli. Ni vyema waseme kweli tu. Kama walitualika tukakataa, ndio wanaweza kusema hivyo, lakini sijapata mwaliko hata mmoja. Kwa hiyo kusema kwamba wao ni mkusanyiko wa wale waliokuwa tayari haina sababu, kwa sababu wangetualika tukakataa kwenda, wangesema hatuko tayari. Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na madai kutoka baadhi ya wenzetu eti kwamba Tanzania haina moyo wala dhamira ya dhati ya kuendeleza utangamano wa Africa Mashariki. Kwa sababu hiyo inasemekana eti nchi yetu imekuwa kikwazo kwa maendeleo ya Jumuiya ya Africa Mashariki, na kwamba sisi Tanzania tunachelewesha wengine kupiga hatua ya haraka. Maana wanadai kwamba kama si hivi Jumuiya ya Africa Mashariki ingekuwa mbali kwa maendeleo. Maneno hayo yamekuwa yanarudiwa au kujirudia mara nyingi kiasi cha kufanya baadhi ya watu waamini. Mheshimiwa Spika, napenda kusema kwa dhati ya moyo wangu kwamba madai hayo hayana ukweli wowote. Isitoshe, hata sababu zinazotolewa kwa lugha ya alitumia jana Kangi Lugola hazina mashiko, hazifanani na ukweli kuhusu Tanzania na Watanzania walivyo. Tanzania ni muumini wa dhati wa umoja na utangamano.
Wa nchi za Afrika Mashariki na Africa. Tumethibitisha hivyo kwa vitendo kwa kuunganisha nchi zetu mbili na kuwa nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na muungano wetu wa nchi zetu hizi mbili ndio pekee uliodumu kwa muda mrefu kuliko yote Africa. Wapo waliojaribu wakashindwa. Mwaka ujao tutasherehekea miaka 50. Na tunatoka kwenye mchakato wa katiba utakayechukua miaka 50 ijayo na baada ya hapo. Mheshimiwa Spika, nilishasema na narudia kusema kwamba Tanzania ni mwanachama mwaminifu wa Jumuiya ya Africa Mashariki, kwa maana kutekeleza mkataba ulioanzisha jumuiya hiyo, itifaki zake na maamuzi halali ya vikao na taasisi za Jumuiya ya Africa Mashariki. Kama lipo jambo ambalo hatujalifanya vizuri, itakuwa ni kwa sababu ya msingi na sio kwa sababu ya kupuuza jumuiya. Wanafanya maamuzi kabisa, maamuzi yamefanyika. Sasa jumuiya inataka kuchukua mamlaka ambayo si yake katika nchi zetu. Haya mengine na jamani, haya tu, lakini sio sawa. Leo mnataka jumuiya iamue jinsi tutakavyohusiana na Mozambiki, tushafikia hatua hiyo. Kwa hiyo haya yako mengine haya, lakini si kwa sababu ya kupuuza, na sababu zetu tunakuwa tunazitoa kwa nini tuna matatizo na baadhi ya maamuzi yanayofanyika. Hatuwezi kuhangaika tukatumia gharama kubwa ya muda wetu, ya fedha zetu, kutoa mchango wa hali na mali, kuianzisha jumuiya, kuijenga na kuifikisha hapa ilipo, halafu sisi tuwe ni watu tunaongoza kutokuipenda na tunafanya vitendo vya kuidhoofisha maendeleo yake na ustawi wake. Haingii akilini kabisa. Tunachangia karibu dola milioni ngapi ndugu Sita? Milioni 12 kwa mwaka kwenye bajeti ya Jumuiya ya Africa Mashariki. Haiwezekani tuchangie dola milioni 12 hivi kwa kitu ambacho hatukioni thamani yake. Haiwezekani. Mtu mwenye akili hufanye hivyo. Ndio Waswahili wanasema bwana, akutukanaye hakuchagulii tusi. Mheshimiwa Spika, nionavyo mimi, naweza kuwa nakosea, lakini nadhani kinachotupa tabu sana kule ni msimamo wetu kuhusu kuharakisha shirikisho, kuhusu masuala ya ardhi, kuhusu masuala ya ajira, kuhusu masuala ya uhamiaji. Pengine haya ndio yanayotuletea hisia zisizokuwa sahihi. Mimi siamini kama kuna mengine, kwa sababu ama barabara tunajenga wote, na sherehe tunafanya kwa pamoja, za reli tunapanga kwa pamoja, Ziwa Victoria tunapanga kwa pamoja, yani kila kitu tunafanya kwa pamoja. Unafika mahali unajiuliza, hivi kumeharibika nini? Hata leo kwamba wenzetu wanakaa peke yao, sisi hawa wanatutenga. What is it that has happened? Lakini Napata tabu sana kuamini kwamba kutofautiana kwa mawazo katika mambo hayo kutupelekee kuwafikishe baadhi ya wenzetu wasipende hata kushirikiana nasi kwa mambo ambayo hayana matatizo, na tumekuwa tunashirikiana vizuri. Mheshimiwa Spika, Tanzania katika mazungumzo yetu imekuwa inawasihi wanachama wenzetu kwa tujenge jumuiya yetu hii hatua moja baada ya nyingine kama ilivyo kwenye mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Africa Mashariki. Hatuna tatizo na kuongeza kasi ya ujenzi, lakini tuna tatizo na kujaribu kuruka hatua, kwamba msijali, tuanze tu shirikisho la kisiasa, nyingine tunazifikisha tusema sisi hapana, tunashauri wenzetu tuende hatua moja baada ya nyingine. Mkataba ule unaelekeza tunaanza na umoja wa forodha, tukitoka hapo tunakuja kwenye soko la pamoja, kisha tunakuja umoja wa kifedha, monetary union, hatimaye shirikisho la kisiasa. Limeelezwa kwa Kiingereza kabisa. Entry point ni customs union, then a common market, subsequently, na tuko tunaquote maneno ya katiba ile, subsequently the monetary union and ultimately the political federation. Ni kweli kabisa hatukuunga mkono kuharakisha shirikisho la kisiasa kabla ya kukamilisha hatua hizi za mwanzo. Hatujaficha mawazo yetu hayo, tumeyatoa wazi na tumeyatoa kwenye vikao halali, lakini tumefanya hivyo kwa nia njema ya kutaka shirikisho lijengwe juu ya msingi imara, na msingi huo tunavyoamini sisi si mwingine bali msingi wake ni utangamano wa kiuchumi, kwa maana ya umoja wa forodha, soko la pamoja na umoja wa kifedha uliopangika vizuri, unaofanya kazi vizuri na kuwanufaisha wanachama wote sawia. Tunataka lazima tutambue, ndugu zangu, kuwa kunufaika kiuchumi ndicho kichocheo kikubwa kwa nchi kujiunga na kuendelea kuwa mwanachama wa jumuiya. Kichocheo hakiwezi kuwa shirikisho la siasa. Kama mambo ya kiuchumi yakipangika vizuri na kila mbia akinufaika sawia, unajenga msingi imara wa shirikisho la kisiasa kustawi na kudumu. Kama ngazi hizi tatu za awali hazitashughulikiwa ipasavyo na nchi wanachama zikahisi hazinufaiki ipasavyo, shirikisho litayumba au kuyumbishwa, hivyo kudumu kwake kutakuwa kwa mashaka. Na sisi tunapotoa ushauri huu, tunatoa ushauri kwa uzoefu wetu katika muungano huu tuliokuwa nao. Vinavyoleta misuguano ni masuala ya uchumi tu, sio haya siasa. Haya siasa haina tabu, kila watu wapo tu. Zanzibar pale kuna makamu wa rais wawili, sisi tunaye mmoja, tuna waziri mkuu. Huyu ya siasa haya amekaa, bunge lipo, baraza la wawakilishi lipo, haya hayana tabu. Lakini siku zote misuguano iko kwenye ardhi. Ndio maana wenzetu tunawashauri, jamani, sisi wenzenu kwa uzoefu wetu, mkijaribu kuyapuuza haya ya uchumi ambao ndio gains za wote, mkadhani iliyo kubwa ni ya siasa, lile la siasa, lile shirikisho, mnachokifanya pale wote mnapoteza, na mnavyopoteza kikubwa ni sovereignty. Lakini Mkiyatengeneza ya uchumi vizuri, umoja wa forodha unafanya kazi vizuri, biashara zina bidhaa zinavuka kwenye masoko, soko la pamoja mambo yake ni mazuri, umoja wa kifedha kila mmoja ananufaika, anaona tu uchumi wake unavyosaidiwa kukua. Haya siasa mkishatengeneza yanakuja yenyewe. Na ndio hata ule mkataba umesema hivyo hivyo, entry point customs union, later common market, subsequently monetary union and ultimately the political federation. Tanzania ni kati ya nchi zinazotaka ngazi zote za mchakato wa utengamano zitekelezwe moja baada ya nyingine bila kuruka moja. Kwa msimamo huo na mtazamo huo wa serikali, shirikisho iwe ndio hatua ya mwisho. Na huo sio msimamo wangu binafsi wala wa serikali peke yake, ndio msimamo wa Watanzania walio wengi. Bila shaka sote tutakumbuka mwaka 2006 wakuu wa nchi wanachama Jumuiya ya Africa Mashariki waliamua kuunda kamati maalum kila nchi kukusanya maoni ya wananchi wake kuhusu swali moja tu, kuharakisha shirikisho kwa hapa nchini. Kamati hiyo iliongozwa na Profesa Samuel Wangwe. Wamehoji watu wengi. Taarifa yake inasema Watanzania asilimia 74.4 wanaunga mkono kuwepo kwa shirikisho, lakini asilimia 25.4 tu ndio waliounga mkono kuharakisha kwake. Sasa huu ndio msimamo wa wananchi wa Tanzania kwa serikali yao. Takwimu hizi zinaelezea ukweli kuhusu hisia za Watanzania kuhusu kuwepo kwa shirikisho na kasi ya utekelezaji wake. Watanzania wengi sana wanaunga mkono kuwepo kwa shirikisho, lakini wanataka jambo hilo lisifanyiwe haraka. Wanataka lifanyike kwa umakini mkubwa na tuende hatua kwa hatua kama ilivyoainishwa katika mkataba uliounda Jumuiya ya Africa ya Mashariki. Sera na msimamo wa serikali inakwenda sambamba na ile ya wananchi wa Tanzania. Ndiyo maana tumeafiki mapendekezo ya Mheshimiwa Amos Wako, alikuwa wakati ule Attorney General wa Kenya, mwaka 2004 viongozi wa Africa Mashariki, maana hili swali lilikuwa linajirudia kila wakati, kuharakisha shirikisho, kuharakisha, wakaunda tume ya Amos Wako na wenzake kupendekeza namna ya kuharakisha utekelezaji wa mchakato wa utangamano wa Africa Mashariki utakaofikisha haraka kwenye shirikisho. Tume ile imefanya kazi nzuri. Kwa upande wa Tanzania, kamati ya Amos Wako ilitambua hisia za Watanzania kuhusu masuala ya ardhi, masuala ya ajira na uhamiaji. Na tume ile ya Amos Wako ndio iliyopendekeza kwamba masuala haya yabaki kwenye mamlaka ya nchi husika.